Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama ambavyo tulikuwa tumeenda, maana kupeleka risiti ili mwenyekiti wetu atoke ndani, sababu ndio yeye alikuwa amebakia na sisi ndio tulikuwa tuna ile risiti tupeleke magereza kama kiongozi wetu tumtoe, lakini tulipofika pale hatukuruhusiwa kuingia ndani. Askari magereza akawa ametufukuza, lakini kwa maneno ya kututukana, kutukashifu na kutuambia walikuwa wametupania sana, hasa mimi na Halima, kwamba tuliwahi kuondoka na walikuwa wamepanga kututesa mule ndani. Sasa lakini baadaye tukamwambia mbona unatutukana? Akasema mimi niko kwenye himaya yangu, nitawafanyia chochote kile, nitawaonyesha. Sasa ghafla tukamuona anapiga nini filimbi. Kwanza akanifuata mimi kwenye gari akaanza kunitia masinginyi, kwa nini mnatusumbua, hatulali kwa ajili yenu. Basi baada ya hapo sisi tukawa tunaondoka kwa sababu alishatuzuia na hatukuingia hata getini kabisa. Wakati tunaondoka akashangaa wanakuja wanatuvuta kwenye gari. Wamenivuta wawili wanaume, yani mimi sikupigwa na mwanamke. Wamenivuta wawili wakanitupia chini, nikaangukia mgongo. Kaanza kunikanyaga na kunikanyaga kifuani na kichwani. Kwa hiyo hapa nilipo siwezi kumuvu na maumivu makali, bado sijaweza kutembea. Lakini kile kipigo si kipigo cha kama cha bahati mbaya, ni kipigo cha watu ambao walikuwa wamejipanga wafanyia hivyo, kwa sababu hakukuwa na hali yoyote ile ya kufanya hivyo. Kwanza sisi hatuna silaha, sisi tu ni wanawake tu, tupo kwenye gari, tuko mimi, Halima na Mheshimiwa Kishoa. Wakaanza kutuvuta, kutupiga. Halima mkono wameunyonga kabisa na umevunjika. Sasa na mimi nimepata majeraha kwenye uti wa mgongo na kwenye mbavu na kichwa bado kinauma, nasikia kizunguzungu. Kwa hiyo walinipeleka Amana, Amana wakaniambia pale hawataweza, kwa hiyo wakaniandikia rufaa ya kwenda hospitali ya Muhimbili, lakini kwa sababu hapa mimi huwa napata wananitibia vizuri, madaktari wangu wengi wako hapa. Ndio nimekuja kwa hiyo nimecheki hivyo vipimo, ndio hilo tatizo hilo limegundulika, na wanaendelea kunipa dawa ya maumivu na usingizi, maana maumivu ni makali sana.
Pole sana.
Asante.
Na labda chama kilisha kupata taarifa kwamba labda wale waliohusika wamechukuliwa hatua zozote ama?
Mimi niliishiwa nguvu kwa walivyonichukua kunipeleka kituo cha polisi, hata wenyewe walishindwa kukaa na mimi, wakaniwaisha hospitali Amana, nikalala, na leo ndo wamenihamishia hapa. Kweli bado sijapata taarifa yoyote.
Pole sana.
Asante.
Jeshi la magereza nchini limesema lilazimika kuwatawanya watu wanaoaminika kuwa viongozi na wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofika katika gereza la Segerea kumpokea mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe baada ya watu hao kukaidi maelekezo waliopewa na maafisa wa gereza hilo. Akitolea ufafanuzi madai yaliyotolewa na chama hicho ya kujeruhiwa kwa baadhi ya viongozi wao, msemaji wa jeshi la magereza mrakibu mwandamizi Amina Kavirondo amesema watu hao walifanya vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa amani, hivyo jeshi la magereza kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama vikalazimika kuwadhibiti.
Kitendo hicho kilifedhehesha jeshi la magereza, na hivyo kwa mujibu wa utaratibu, kwa vile jeshi la magereza ni eneo nyeti, ni eneo linalohitaji usimamizi na ulinzi na usalama wa hali ya juu. Kwa mazingira yale, ililazimika kutumika nguvu ya wastani kuweza kudhibiti kundi lile na kuweza kudhibiti usalama wa gereza.
Kavirondo amesema kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kutokea madhara endapo jeshi hilo na vyombo vingine vya ulinzi na usalama visingeingilia kati.
Haraka zisingechukuliwa kudhibiti kundi lililokuwa likijongea katika gereza, ni Athari kubwa ingetokea katika usalama wa gereza lenyewe na wafungwa waliomo mle ndani ambao ni wengi, na lolote lingeweza kuathiri mpaka maeneo ya jirani.
Huyo wa jeshi la magereza ametoa rai kwa Watanzania kufuata taratibu na miongozo pindi wanapofika magerezani kuwajulia hali ndugu zao ama kuwapokea pale wanapokuwa wameachiwa huru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, liinuliwe jina lako Mungu uliye hai, litukuzwe jina lako milele yote, mfalme wa wafalme. Tuna kila sababu ya kuja mbele za uso wako kama wanadamu tu Bwana, ambao tunajijua Bwana kwamba mbele za uso wako wala si watakatifu wala sio watenda mema Bwana. Tuna kila sababu ya kuomba toba na rehema mbele za uso wako mfalme wa wafalme. Tunasema asante Mungu kwa wema na uaminifu wako Bwana. Tunasogea mikononi mwako Bwana, tunawaleta wagonjwa mikononi mwako Bwana. Tunaomba uponyaji utokao kwako mfalme wa wafalme. Kapitishe uponyaji wako Bwana kupitia kwa madaktari wanaowahudumia mfalme wa wafalme. Kwa jinsi ulivyowaita madaktari Bwana kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa Bwana, wakatumike sawasawa na jinsi ulivyowaita kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa Bwana. Lakini tunayekuhitaji ni wewe tu, daktari mkuu ambao uwezaye kuponya kila magonjwa yaliyopo ndani yao, ndani za roho zao na ndani ya miili yao. Mwamba wa uzima, umeyajua majeraha yao Bwana, umejua kuumia kwao Bwana. Tunahitaji damu iliyomwagika pale msalabani ipate kutakasa, ipate kusafisha, ipate kunena mema, ni katika jina la Yesu, amina.
Mheshimiwa Halima Mdee, ninaukabidhi mikononi mwa Mungu aliye hai. Mungu akakutunze, akakuepushe na kila hila za yule muovu. Mungu akakupe ujasiri, yeye aliyekuokoa katika bonde la uvuli wa mauti, akakuinue tena kwa upya, akakupe kicheko mbele za maadui zako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, twamweka tena Jessica mikononi mwako. Utusaidie tunapoweka mikono yetu juu ya kichwa chake, ili akapokee nguvu, uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Amen. Sasa we ninyi akina mama, shikeni tu sehemu yoyote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tuna kila sababu ya kusogea mikononi mwako Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako kama wanadamu tulio wadhaifu, tulio wanyonge, mfalme wa amani. Tunaomba toba, tunaomba rehema kwa yote yaliyoenda kufanyika, kwa yote yaliyoenda kutendeka Bwana. Damu yako ikatusafishe na damu yako ikatutakase Bwana. Zaidi tunahitaji uponyaji kutoka kwako mfalme wa amani. Ushuke wewe unayeweza kuponya, mwamba wa uzima. Uponye kupitia madaktari wanaowahudumia Bwana, sawa sawa na jinsi ulivyowaita madaktari kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa Bwana. Wakahudumie sawa sawa na jinsi ulivyowaita, mwamba wa uzima. Tunaitia damu yako iliyomwagika pale msalabani, ambayo ilimaliza yote Bwana, na kila magonjwa iliondoa na ikamaliza yote Bwana. Wewe ni Mungu uwezaye kuponya moyo, uwezaye kuponya mili, uwezaye kuponya maumivu yote yaliyoumizwa, mwamba wa uzima. Tunakuhitaji ukaweze kuponywa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe na damu yako inene mema kwa muda huu tunaoenda kuomba, mwamba wa uzima, ni katika jina la Yesu, amina.
Mheshimiwa Jessica, mimi niliye askofu naweka mkono juu yako. Ukumbuke utakaponyanyuka kutoka kwenye kitanda hiki, katika majukumu ambayo Mungu amekuita katika ulimwengu huu, Mungu akakusaidie kuondoa roho ya uchungu, akaweke roho ya furaha, na akakupe kibali unaposimama mbele za watu na kuwaongoza watu, watu wakafurahie uongozi wako. Basi Mungu akakuzingire wewe kila upande, adui asikupate. Mungu akakufiche kila sehemu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Tunapomweka mikononi mwako ndugu yetu Bulaya, tunapoweka mikono yetu ili ukae pamoja nasi. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tuna kila sababu ya kuja mbele za uso wako kama wanadamu tulio wanyonge, tulio wadhaifu Bwana. Tunaomba toba, tunaomba rehema kwa yote yaliyotendeka, mfalme wa amani, maana wewe ndio uwezaye kututakasa, wewe ndio uwezaye kutusamehe na kutuponya Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, mwamba wa uzima.
Tunahitaji uponyaji kutoka kwako Bwana, ukashuke juu ya mtumishi wako mfalme wa amani, kupitia kwa madaktari wanaowahudumia mfalme wa wafalme ambao umewaita kwa uwezo na Roho wako Mtakatifu Bwana, umewapa kibali kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa mfalme wa wafalme, wakawahudumie sawasawa na jinsi ulivyowaita mwamba wa uzima, na kuweka huduma hii ndani yao mwamba wa uzima. Mungu, wewe ndiwe uwezaye kuponya moyo ulioenda kuumia ndani yake mwamba wa uzima. Tunakuhitaji ukaponye moyo uliyejeruhika mfalme wa wafalme, ukaponya hata mwili ulioenda kuumia mwamba wa uzima. Ni katika damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ambayo inanena mema, ambayo inasafisha, ambayo inatakasa, ikasafishe, ikaponye, ikatakase. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina.
Mheshimiwa Esther Bulaya, naweka mkono wangu, mimi niliye askofu wa kanisa la Mungu, katika kichwa chako, katika paji la uso wako. Ujue kwamba Mungu amekuteua kuwa mmoja wa watumishi wake kwa njia hiyo ya kuutumikia umma. Basi utakaponyanyuka katika kitanda hiki, Mungu akayeyushe hofu yako yote, Mungu akayeyushe maadui zako wote, na kikubwa zaidi, Mungu akajaze upendo, ukawaongoze watu katika uongozi au mapambano ya kimaadili, mapambano ambayo yataleta alama katika ulimwengu huu. Basi watu watakapokuona wakaone ujasiri mwingine, lakini ujasiri wa kuliunganisha taifa, katika jina la Yesu, amina.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.